Dhabihu gani inaweza shida ya Yesu? Situsemezane. Ni dhabihu gani inaweza shida ya Yesu? Amen. By the way, hata Biblia yenyewe nitawasomea tu hapa, ilikataa. Mungu akasema sitaki muongee tena hii. Eti babu zao baba zao walikula zabibu mbichi na watoto ndio wameshikwa na nini? Na ganzi ya meno. Mungu alikataa. Lakini leo hii si ni injili bado inapigwa. Eti wewe ninaona babu yako ali, wacha nikwambie, ziko laana, lakini sisi tulio katika Kristo tuling'olewa kwa hizo. Kile kinachotupiga ni sisi tunasikiza kina Sanbalati. Amen. Yaani umeokoka uko kwa Mungu, lakini unasikiza wachawi wako wanasema nini? Wachana na wachawi waseme wanachokisema. Wewe concentrate with God, pendeza Mungu wako, vita zako zitapiganwa. Amen. Sanbalati akasema, hebu tuangalie, watatoa dhabihu. Imagine Sanbalati pia anajua kwamba watu wa Mungu hutoanga dhabihu. Mimi naweza uliza hivi watu wangapi washaitoa dhabihu ya shukurani kwa kale maisha mali umefika? Eti unafanya kazi ya umaid unalipwa 5,000 lakini ndogo. Ni watu wangapi unafikiria wanatamani walipwe hiyo 5,000? Eh? Si ni wengi sana. Mbona wewe hujawahi shukuru Mungu na hiyo? Sanbalati anajua kwamba hawa watu wa Mungu vile walivyo wanyonge kweli watatoa dhabihu zao vile wamezoea. Je, hawana kitu watatoa? Aya, akasema au watamaliza katika siku moja. Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yametekezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, akipanda mbweha ataubomoa ukuta wao wa mawe. Yaani walikuwa Wanaisraeli wamedhihakiwa na wakiwa na Mungu. Wakristo sisi tukiwa na Mungu tunataka mambo iwe shwari. Ukiwa na Mungu, kina Sanbalati na Tobia na wale wengine wataongea bado. Amen. Siku moja nikawafundisha nikawaambia ni vizuri kuombea wale marafiki ulio na wao. Hao ndio wataenda kwa mdosi wa kumwambie. Unajua hata vile juzi alikwambia anaenda, sijui anaenda kuona mama yake, hakuenda kwa mama yake. Alikuwa ameenda date. Mdosi anasema, oh, okay, kwa hivyo unachezea kazi yangu, unafutwa asubuhi. Hao hao watu kama hao, wakati utakapofanikiwa, wakati unapojenga ukuta wako, hao si kwamba wanaondoka, wako, lakini ni jukumu lako wewe kuamua kile unachokifanya, si kwa kuwasikiliza wao. Wanaisraeli wakadhihakiwa, wakatukanwa, wakaambiwa tako kakikuta kukipita mbweha, mbweha anaweza angusha. Unajua hiyo ni matusi makubwa sana. Sasa waseme eti kanajifanya kameolewa, kasura hivi, kakitembea kako hivi. Sasa hata amependwa na nani? Mnafikiria hiyo ni matusi madogo? Wamama, si mnajua hii maneno mnapigananga kwa ploti ama mliwacha? Ninyi mmekombolewa mliwacha, wale hawajakuja, si ndio? Imagine umeweka uchungu uchungu mpaka unapigana because of kamba. Imagine. Eh? Deaconess. Kwa kamba ploti unapigana kwa sababu mama fulani anakatanga kamba yako, sio unataka kumuonyesha. Wawache kina hao kina Sanbalati lazima wawepo. Ndio wewe ndio ujue maana ya kujenga, ndio wewe uone nguvu za Mungu wako. Lazima hao watu watakuwa katika maisha yako. Kuna mtu sasa alikufukuza ushago, wanakungojea uishi hapa Nairobi urudi mguu mtupu. Wamengojea sana by the way, kama hujui. Wanasema wanakuonanga TikTok ukijifanya hivi nywele. Wanasema tunaingojea ikatike kama ya nyanya yake. Wanakungojea. Jipange mwanangu. Kina Nehemia hata wakati walikuwa wanasikia maneno haya, wao waliendelea na kazi, wao walijenga ukuta, wanaambiwa itaangushwa na mbweha, wao wanaendelea kujenga. Wanasema Nairobi utatoka bila pesa, wewe endelea kutafuta pesa, maana Mungu anayehifadhi utatoka nazo pesa. Amen. Ukisikiza watu wa ushago by the way, hamtaendelea. Ninashukuru kanisa hili siku hizi mmeanza kunielewa, kwa maana kuna watu kadhaa leo hawako, wameenda kuona wazazi. Na huyo mtu mzazi wake baba yake alipomuona alianza kulia, mwanangu uko hai? Yeah. Amekaa Nairobi hajaenda kuona mzazi.
Imagine amekaa miaka ngapi? Mke wangu alisema amekaa miaka ngapi huyo mama? Amesafiri, sitamtaja jina, atakuja kushuhudia mwenyewe. Alitoka akiwa mdogo, akaenda zake, akasema msinitafute, kwa maana alikwazwa na mtu. Akaenda. Wazazi wakaripoti kwa polisi, akatafutwa, wakafikiria, wakamtafuta momochari. Kaona huyo ni kama aliisha. Siku nyingine hapa nikamwambia, na wewe unanisumbuanga sana, nikuombeage, una shida, unakuwa na shida gani? Niliposemezana semezana nikamwambia, sasa wakati mwingine wapumbavu hawafanikiwangi. Baba yako alikutafuta miaka hiyo yote, hata hujui kama ako hai ama hayuko. Imagine wewe uko hapo umeokoka na huna namba hata ya mama yako, huna namba ya baba yako. My sister, Mungu akupatanishe na baba yako katika jina la Yesu. Kuna baraka mimi sitakupea, baba yako atakupea. Alienda juzi akanipigia simu nikiwa na mke wangu. Anaona baba yake alisikia hivi, alikuja mbio nyumbani. Uko mzima? Ai, ni wewe. Ai, yaani mzazi analia eti kwa sababu eti alikukosea. Wewe ni nani? Utazaa nini